Mara baada ya kuzungumza na Baraka, na hapo mbele yako mtazamaji, niko na baba yake Baraka. Ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe. Karibu, habari yako?
Nashukuru sana ndugu watangazaji. Mimi kwa jina naitwa Johannes Mita Protas. Nawashukuru sana kufika hapa kumwangalia mwanangu aliyeumia mguu. Hata hivyo Watanzania wanamuona na nawaambia wamuonee huruma kulingana na hali alionayo. Sina la kuwalipa zaidi Watanzania, ila ni kuwa na mshikamano kwa ajili ya kuwa na upendo na wenzao wanapopata shida. Karibuni sana ndugu mwandishi wa habari.
Asante sana. Pengine tungependa kufahamu katika kuzaliwa kwake Baraka, kumlea kwake kwenye maisha yake siku zote mpaka kufikia sasa hivi, Baraka ni kijana wa aina gani?
Baraka nilikuwa ni kijana ambaye nilikuwa namtegemea kwa ajili ya kuwasaidia wadogo zake kwa kila jambo, kwa sababu alikuwa anasaidia hata kale wanafunzi wangu ambao wanasoma, hata yule ambaye yuko chuoni amepata changamoto kwa ajili ya kuwa Baraka amepata tatizo la kuumia.
Pengine kwenye upande wa tabia, yeye ni mtu aina gani?
Baraka hana lolote lile na hakuwa hata na kilema chochote katika mwili wake, na ni kijana mtulivu katika familia. Watoto wangu wote ni wacha Mungu, huwezi ukawakuta wanashika kitu cha mtu wala kuharibu kitu cha mtu. Ndio tabia waliokuwa nayo, wamekulia katika maadili ya kanisa.
Ulipata taarifa kwamba Baraka amekamatwa na polisi huko, kipi cha kwanza kilikujia kichwani?
Niliumia sana, yaani niliumia sana. Nijaribu kumpigia mwanangu simu ili nijue kwamba yuko wapi. Simu nilipiga zikakata, hata sikutaka, nilichanganyikiwa kiakili, kimawazo. Maana yake simu nilipiga kama mara sijui kama karibu 50 haipokelewi. Sasa hapo moyo wangu kaanza kuumia sana zaidi. Kuja kugundua kwamba mwanangu yuko sehemu fulani, ni siku zimeenda, lakini kama siku maana alikamatwa tarehe 30, kama tarehe 3, tarehe 2 kuja kugundua kwamba yuko Chang'ombe.
Ukiwa kama mzazi na umezungumza kwamba Baraka amekuwa tegemezi katika familia hii. Sasa baada ya matatizo haya kumkuta, imewaathiri vipi kama familia?
Imetuumiza sana, hata mimi kama mzazi. Mama yake ni shida ya miguu na inamuumiza hata atoki hatembei, na aliumia sana kisaikolojia sana sana. Hata mimi mwenyewe na vidonda vya tumbo niliumia zaidi kuangalia kwa mwanangu amekamatwa na ndio alikuwa tegemezi katika familia.
Kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa kijana wako Baraka sasa hivi, ungepata nafasi ya kuzungumza na mamlaka, pengine ungetamani kusaidiwa kitu gani?
Labda wamsaidie msaada, yani hata angalau chombo cha kuweza kumsaidia ili ahimili, kwa sababu hata kutembea kwake ni kwa shida. Hata kwenda kupata huduma labda angepata bajaji iweze ikawa nakaa au anaendesha wakati, kwa sababu mikono angalau ina wastani, lakini miguu haiwezi kufanya kazi.
Na hizi gharama za matibabu sasa hivi nani anahusika nazo?
Bado najiandaa, labda nipate mchango. Jumatatu nilikuwa natafakari kwamba nije nimpeleke kliniki aende waangalie mguu unaendaje. Sasa kwa Watanzania wenye huruma, wenye mapenzi mema, kwa sababu sijajua gharama za kutibiwa kwake kwa shilingi ngapi, naomba wanisaidie kama mzazi kwa ajili ya kumuuguza Baraka.
Mara baada ya kuzungumza na baba yake Baraka, na sasa niko na mdogo wake Baraka. Habari yako dada?
Nzuri.
Pengine kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Catherine Johannes Protas.
Tuliona kwenye vyombo vya habari siku ambayo Baraka alizuiliwa kutoka na ukapaza sauti kwa namna moja ama nyingine kuweza kuomba mamlaka iweze kumwachia kaka yako, na ikatokea hali hiyo. Mara baada ya pale, pengine una kipi cha kusema na Watanzania?
Kwa kweli nawashukuru sana Watanzania na watu wote kiujumla waliojitolea kunisaidia kupasa sauti kwa ukubwa. Mwenyezi Mungu awazidishie. Hatimaye kilio changu Mwenyezi Mungu alikijibu, kakaangu aliachiwa, na baada ya kukata tamaa, kwa sababu kwa kipindi tulichokipitia kilikuwa ni kigumu, walitushika kwa michango, kwa kila mtu alichojaliwa nacho kidogo. Tunamshukuru Mungu, hatimaye kaka yetu amerejea, japo bado ni mgonjwa miguu kama mnavyomuona.
Na serikali, vyama tofauti tofauti, mashirika tofauti tofauti, mtu mmoja mmoja, pengine una kitu gani cha kuambia hasa ambavyo ungetamani kama familia iweze kuwaona?
Kwa kweli mimi cha kuambia ni kwamba bado kaka yetu hajakaa hali yake sawa. Kwa yote ambaye anaweza kumsaidia zaidi miguu itegemee vizuri, wakiwemo madaktari wakubwa ambao wanaweza wakatusaidia kwa namna moja ama nyingine, wasisite kuwasiliana na sisi kwa sababu bado miguu yote imekatika.
Na hapo awali ulisema kwamba kaka yako alikuwa akihusika zaidi kwenye gharama zako za mambo ya chuoni. Vipi mpaka sasa hivi maendeleo yakoje?
Kwa sasa namshukuru Mungu kwa ambacho alijitahidi wa Tanzania kutuchangia. Naamini kwamba kwa neema za Mwenyezi Mungu chuo kikinikubalia nikirudi, japo nimechelewa, kwa wanitarajie kuniona nimerudi chuo na kuendelea na elimu yangu.
Zipi ndoto zako kwenye maisha yako?
Ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa na kuwasaidia Watanzania wote.